Mwakole Bakala Bantambala Hangya Tangani Anitombwe
TMT.
Ifizi yose
nalolelo Iko de Mwamsombo leader Mr. Jibu.
Nikikutazama weni mwenye samani, dunia nzima watu.
Be welcome mpendwa mtazamaji wa Star Extension Media Pro. Kama gisi unavyokuwa ukishuhudia tayari tumeshakutana na mjanja mwingine mkali wa kazi hizi hapa. Ni kwamba langu jina ni Une Gozele Cedric, ukiniita bendera la chuma utakoja kosea, na kwenye kamera kuna timu nzima la AC Company. Ni kwamba we are going to discover jamaa huyo ambaye tuko naye hapa siku ya leo. Brother, vipi?
Ya shwari sana, shwari sana mzee mtangazaji.
Na labda kwa majina tutambulishe tena, ni nani ambaye tuko naye?
Yeah, I'm calling by the name Mr. Jibu Igwe de Mwamsombo, watetezi wa jamii, a king of music.
Igwe de Mwamsombo.
Yes.
Ndivyo gisi mambo yalivyo, mpendwa mtazamaji, ni kwamba ndo bado tunaingia kabisa katika maongezi yetu siku ya leo. Nikukumbushe kwamba una uwezo wa kulike na kusubscribe kwenye channel yetu, follow link ambazo ziko chini ya runinga yako hapo, utakuwa kila mara wa kwanza kwa kuweza kupata mambo notification tofauti ya mambo ambazo tunakuwa tukiyaposti siku baada ya siku. Ni kwamba Mr. Jibu kwa siku ya leo uko Uvira. Tufahamishe ziara yako inakuwa ikihusiana na nini?
Ya ziara yangu hapa Uvira niko na siku mbili na nilikuwa nakuja kumalizia kuchukua vitambulisho kwa sababu nataka nijielekeze nchi jirani. I must take vitambulisho ambavyo labda vitanirahisisha mimi kuwa na usafiri mzuri, na nimesimamishwa zaidi wa management yangu nzima, timu nzima inakuaga hapa. Kwa hiyo imenifanya mimi nisimame, siwezi kuondoka na sijaonana na management ambayo inasimamia talent management Kongo nzima. Kwa hiyo ndio maana niko hapa kwa sababu nionane na management, na nikimaliza nao after tomorrow naweza nikaenda.
Unaweza ukaenda, unaenda wapi?
Ya na safari ya mtu mzima natoka hapa najielekeza Bongo, Dar es Salaam kwa management ya TNT ya Kongo imenisukuma mimi niende Dar es Salaam kwenye ingine management yetu inapopatikana.
Na unapokwenda Dar es Salaam ni katika kufanya nini? Nini zaidi ambacho unakuwa ukienda ukifanya kule nchini Tanzania?
Yeah, the music is my life. Kwa hiyo kila kitu ninachokwenda kwa mimi nafanya ni safari ya kimuziki. Ina maana management imetaka kukuza sanaa yangu zaidi ya nilivyokuwa natangulia. Kwa hiyo this is because of what wamenisukuma, inabidi nijielekeze Dar es Salaam nitengeneze kazi, nizidi kuboresha kazi yangu. Kule kuna studio nyingi kubwa ambazo zinatengeneza muziki kimataifa, nami nionekane international musician kama walivyo wengine, nami niwike kama walivyo wakina Diamond na wengineo. Yani ndo kiini zaidi cha talent management team kunipushi mimi kwenda Dar es Salaam.
Na je, kiukweli umeshaona kwamba tayari umeshakuwa na mizizi ya kutosha tarafani Fizi na Uvira ama Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ni kwamba uanze kufocus kwenda nje ya nchi?
Yeah, mimi najigundua I'm so king. When you call Fiziano Mr. Jibu, it means I'm a famous in Eastern Congo. You begin Goma, Lubumbashi and so on. I'm out of this country. I must be again, I must go again at Tanzania, but in DRC that just finish my problem.
Naam, ni kwamba ukiwaza kidogo kurudia katika historia yako ya muziki, wewe unafikiri ni kitu gani ambacho umeweza ukitengeneza, kazi gani ambayo ulikuwa umeitengeneza ukasikia kiukweli ilikuwa imegonga roho za watu wengi, hususan wale ambao wanakuwa wakifollow kwa karibu sana kazi zako?
Ya mimi na nyimbo zangu zote ni kama nyimbo nzima sana. Nyimbo yangu ya kwanza iliitwa Amkeni Viongozi wa Jamii. Hiyo nyimbo nimeitengeneza Salongo Access Media, na hiyo nyimbo itengeneza vyema sana kuanza Uvira mpaka na Baraka na sehemu zingine za Bukavu na Goma. Nyimbo hiyo imetengeneza vyema sana. Na isitoshi sijaishia hapo, nyimbo nyingi zipo nyingi, nimetengeneza Wakongomani Simama, All of the World, hiyo nyimbo imeiti dunia nzima. Nimetengeneza wimbo wangu wa kiasili ambao unaitwa Fizi no Wanobe. Nadhani station nyingi za TV umepita ulimwenguni, hiyo nyimbo imesikika na kimataifa, kwa kutaka kudumisha mila yangu na desturi yangu na asili yangu ya Kibembe ulimwenguni. Kwa hiyo hiyo nyimbo pia imefanya vya ajabu sana duniani. Kwa hiyo that is makes me to be famous, ina maana sinaoga. Kupitia hizo nyimbo zangu na kazi zangu nazozifanya zinaonyesha kwamba ulimwengu mzima unanishuhudia, kwa sababu kuna nyimbo ambazo nilitengeneza kwa muda wa miezi mitatu minne, nyimbo inakuwa na views 10,000. Kwa hiyo hiyo imeonyesha kwamba ulimwengu mzima unanisoma na unapata kazi zangu vizuri vilivyo.
Na mpendwa mtazamaji, ni kwamba bado unakuwa ukifollow exclusive interview kupitia Star Extension Media, na kwa siku ya leo tuko naye Mr. Jibu hapa, mpendwa mtazamaji. Ni kwamba Mr. Jibu, kidogo ukirudi katika historia ya mziki wako, ni event gani ambayo unakuwa kila mara ukiikumbuka inafanya ikupelekee wewe unafikiri kwamba ikupe moyo zaidi uweze kufanya zaidi ya kile ambacho ulichokifanya siku hiyo?
Ya mimi sinaangalia kupitia wasanii wengine, naona wasanii wengine walikuwa down, lakini siku moja Mungu akawapandisha. Na maana kila kitu kinawezekanaga. Hakuna kitu ambacho hakiwezekani. Lazima kila kitu ukiwa na nia na ukifata kweli katika imani na ukiwa umejiaminia, lazima utafanikisha. Kwa sababu katika ndoto zangu mimi nawaza kuwa siku moja niwe star wa kwanza Afrika nzima, na watu wanisikie na watu wakubali kazi zangu. Hiyo ni ndoto ambayo nayo siwezi kufa na siwezi kuacha kazi ya mziki. Lazima niwe star wa kwanza Afrika nzima, na sitoishia hapo, nitakuwa star wa kwanza dunia nzima na ulimwengu mzima utanishuhudia kupitia Talent Management Team.
Naam, na ukijaribu kidogo kukumbuka katika mziki wako ama safari hii ya music, ni changamoto gani ambazo unakuwa ukikutana nazo katika kuendesha kazi yako ya mziki?
Ya vitu ni vingi sana ambavyo nilikumbana. Kwanza nilipoteza vitambulisho. Kipindi nilitoka Baraka kuja hivi nimepoteza kitambulisho. Kwa hiyo mimi mwenyewe safari nilisubiria muda wa mwaka mzima, ikanifanya sometime nikapata surprise, sielewi hicho kitu nimepoteza kitambulisho namna gani, lakini nikafanya utafiti, inipa akili nyingine kuwaza ni kitu gani, mbona hii safari mimi nimeandaa long time, ni mwaka mzima, management imenipanga kwa sababu ya mimi kwenda Dar es Salaam. Lakini imetukia tena kuja mimi nishafika hapa, ikaja kuonekana mimi vitambulisho baadhi vimepotea. Ilinibidi nifanye nguvu ili waniletee vitambulisho kwa nyumbani, lakini ikapatikana. Kwa hiyo changamoto zipo nyingi za kikazi, lakini hatuhesabu kwa sababu ili upate kizuri lazima uteseke.
Na ulipopoteza vitambulisho uliweza kuingia moja kwa moja katika hali gani? Kwa pale ambapo ulikuja kujisearch ukakutana kwamba vitambulisho ambavyo ulikuwa navyo hauna tena, ulikuwa umejikuta katika mazingira gani?
Ya, nimejisi kama nimepoteza kitu kikubwa sana maishani, kwa sababu nilitaka kuona picha tena mimi kwenda Dar es Salaam imefutika. Kwa hiyo kulingana na management yangu ilikuwa sharp sana na ikafanya kila iliwezalo, vitu vyote vilionekana na kila kitu kimeisha. Na leo tulikuwa kituo cha pili pale kubiro ya DCM, tumemaliza kila kitu. Kwa hiyo nadhani kesho kitu kizima kitaeleweka. Mimi najielekeza huko Bongo kama inavyotakiwa.
Na unaelekea Bongo, je, ukijaribu kidogo kutathmini mahusiano yako wewe Mr. Jibu na wasanii wa jijini Kari hapa Uvira yakoje?
Mahusiano mazuri sana, na zaidi sana wale masters ambazo wako hiti katika maeneo haya ndio wenyewe mimi nakuwa na collaborate nao, sio kila star. Kuna wengine wa star wa Uvira mimi ambao siwafahamu, lakini wale wa hiti wale ndo tunafahamiana kwa sababu we discuss, tunachangia nyimbo baadhi, tumeimba na wengi Ya wasanii wengi sana hapa, tumeimba na kina Gavi, tumeimba na kina Sadi Baba, tumeimba na kina Professor Mairo na kina Mr.
Kama kina nani?
Mlamba. Wengine siwajui na wasikiaga sikiaga tu, lakini wasanii wengi hatujawahi kukutana nao.
Naam, ni kwamba tunakuwa tukisongwa na muda kidogo kivile. Kabla hatujaweza kuchukua neno la mwisho kutoka kwako, kidogo ukitufanyia identity yako kama artist, vocal yako kidogo tuisikie, unaondokaje?
We ni riziki yangu, sipokona silali, kilio changu moyoni nikikona fadhali, kila kukicha naniliza, unaniumiza, sipokona giza, oh, naniumiza. Hata wazazi wangu waliniwia razi, nisipokona baby I'm going crazy, nilifukuzwa hata nyumbani, msosi siuoni, baby wendo kilio changu na mapenzi moto moto, wendo unaniweza, nimeshakuwa wacha mtoto, utaniumiza.
Thanks a lot mpendwa mtazamaji, ni kwamba hii hapa ni Star Extension Media Pro na tuko naye Mr. Jibu. Kama gisi umesikia sauti Jibu, akapela yako nini imenirudisha kwa swali lingine. Imekuwaje mpaka uingie kwenye masuala ya uimbaji? Because siku za nyuma nilivyokuwa nakufahamu ni kwamba nimekusikilia katika sauti kama za hip hop hip hop vile. Imekuwaje mpaka uanze kufunga pia mapua?
Ya kila kitu kinawezekana na kazi zote mimi nazifanya, na niko msanii ambao nimeenea, ina maana nafanya ninavyojisikia. Hata raga nitaimba, hata iwe nini, staili zote zikijitokeza siku kesho, kesho kutwa, Nitazitengeneza, lakini sasa hivi nafanya R&B na hip hop, ina maana mimi niko kote. Kwa hiyo niligundua mtu lazima ufanye kila kitu, kile ambacho kinaweza kikapendeza kwa macho ya watu ukitengeneze.
Haya, labda a message ya mwisho for all artists ambao wanakuwa wakikutazama kwa majira hii, labda na kwa wakuu viongozi kuhusiana na sanaa yako, ombi lako ni nini?
Ya, naweza nikaomba masters wenzangu wakaze moyo na wasikate tamaa, kwa sababu kila kitu kinakuwaga na mwanzo na mwisho. Magumu yana mwanzo na mwisho na furaha ina mwanzo na mwisho. Na management yangu kama Aliabo Erneste, bila kusahau na King Brino, naweza nikaomba waendelee kuwa na moyo wa kuniendeleza zaidi kupitia bosi mkuu ambaye yuko from USA ambaye anatusupport kazi zetu. Kwa hiyo wasikate tamaa, waweke moyo kupitia mimi, kwa sababu nitawafikisha mbali. Mimi mwenyewe nina imani lazima niwe star wa kwanza Afrika, na itawezekana, na dunia nzima itashuhudia kwamba talent management team wako na king wa music ambaye anaitwa Mr Jibu Igwede Mwamsombo, leader watetezi wa jamii, Faza Baraka Flavor forever.
Mpendwa mtazamaji, ni kwamba let me tell you kwamba kwa hapa ndo tutakuwa tunafikia mwisho kabisa wa exclusive interview ambayo tumefanya na Mr. Jibu for today. Langu jina kama jinsi nilivyokuwa nimekujuza mwanzoni ni Une Gozele Cedric, nite bendera la chuma utakoja kosea. Star Extension Media Pro kwenye kamera ni timu nzima la AC Company. Don't forget kulike na kusubscribe kupitia kwenye channel yako nini, ukiuse hizi linki ambazo tunakuwekea chini ya runinga yako hapa, mpendo mtazamaji. Basi shukran, tukutanane tena kunako majaliwa.